Swadakta, siku hizi penye dhehebu pana dhahabu, dini kuvuna madini, wachache kuishu kwa sini. Je, kamata kamata itaidhibiti hali itakavyo serikali? Kuna unacho una upako kaa kitako na Yesu bila masihara, ni kuanzia tena shara, tushakupa ishara. Mtazamaji, jamani, kuna mengi yamefanyika, lakini kaunti ya Bungoma ni kaunti ndogo ama ina kaunti ndogo 9 zikiwemo Bumula, Kanduyi, Sirisia, kuna Kabuchai, Kimilili, Tongaren, Webuye Magharibi, Webuye Mashariki na Mlima Elgon. Katika taarifa ya Alhamisi wiki hii kwa vyombo vya habari, mkuu wa polisi wa kaunti ya Bungoma Francis Kooli alitoa takwimu za kushtua za idadi ya makanisa katika kaunti ya Bungoma. Bungoma Kusini pekee na makanisa 310, Bungoma ya Kati makanisa 460, Bungoma Mashariki 390 na Kimilili makanisa 424, jumla ikiwa ni makanisa 1584, mengi yakitajwa kwamba bado hayajasajiliwa. Aidha, Kooli alisisitiza kwamba bado wanaendelea kukusanya idadi, yani hii si idadi kamili. Hii ni kaunti moja tu mtazamaji, kuchora picha ya mlipuko wa makanisa na madhehebu nchini. Je, ni kipi kilifanya serikali kuchelewa kukaza kamba ya kuyadhibiti makanisa? Twakuuliza, je, ni kipi kilifanya serikali kulegeza ama kuchelewa kukaza kamba ya kuyadhibiti makanisa? Ndo swali letu leo kwenye mitandao tunakuuliza kwenye Gumzo la Sato hii leo. Sema nasi @LoftyMatambo, @NTV Kenya, ukitumia alama ya reli ya Gumzo la Sato. Wageni wetu studioni tuko na Askofu Grace Dalizu, huyu ni askofu wa kanisa la Jesus Lives Ministry Kitengela. Vile vile tuko na Profesa Geoffrey Wango ambaye ni mwana saikolojia na vile vile mhadhiri wa chuo kikuu cha Nairobi ukipenda UON. Kama ada tuko na Bikazo ambaye ni mshauri wetu huyu, Bikazo Ndundi, mshauri wetu wa masuala ya ndoa na ya kijamii. Lakini kiziba mkonga ni chaguo la wanagumzo siku ya leo, Eliud Wekesa almaarufu ukipenda aka Yesu wa Tongaren. Ni mchungaji huyu wa kanisa la New Jerusalem huko Bungoma. Tulia tuli, mimi naitwa Lofty Matambo, tuandamane mwanzo hadi mwisho. Ngoma ya gumzo inaanza sasa kwa kipande kifupi kitakuwa kinaingia cha kuweza kumjuza na kumtambulisha Yesu wa Tongaren. Lakini moja kwa moja kabisa, hebu tuvuke hadi Bungoma ili tuweze kupata utangulizi. Watu wanasema umetutajia, lakini tumeona wageni tofauti tofauti, huyu Yesu yuko wapi? Jamani, karibu sana Bwana Eliud Wekesa, habari ya Bungoma?
Asante ndugu mpendwa, ni Yesu wa Tongaren katika kaunti ya Bungoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ehe.
Amina.
Amina, amina. Niwache nikupe kengele Yesu, manake Bikazo anafurahia sana unavyoisema hiyo amina.
Amina.
Katika kipande chako kifupi cha utangulizi ambao nimeitazama, unasema kwamba watu walisema kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja, lakini unasema siku hiyo imefika. Hii siku ambayo imefika ni gani Yesu?
Asante. Kulingana na hali yake Mwenyezi Mungu na sheria ya Mwenyezi Mungu, niliimba huo wimbo nikisema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hii imefika. Na nikasema maana Yesu yumo duniani. Sasa hakuna kungoja tena.
Yesu yumo duniani unamaanisha nini?
Hivyo ndivyo ilivyo ndugu. Habari hii njema lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe, maana Mungu amenituma na nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, nami ni mwana wa Mungu kwa ajili ya utendaji kazi kote duniani.
Kwa hivyo
Hivyo ndivyo ilivyo ndugu.
ukisema kwamba siku hiyo inakuja na Yesu yumo duniani, wamaanisha wewe ama wamaanisha Yesu yule ambaye watu wamemsubiri, labda alitua na alifika na si hatukumuona?
Asante. Ningependa kusema hivi ndugu wapendwa na wasikilizaji wote, siri ya Mungu katika uso wa dunia ama katika wanadamu lazima ujaliwe na Mwenyezi Mungu. Pasipo kujaliwa hauwezi ukafikiwa na matakwa ya Mungu.
Nami nalikuweko miaka 1995 kabla ya miaka 2000 iliyopita, na nilikuja kwa njia ya Melkisedeki. Pia miaka 2000 iliyopita nalikuwepo kule Uyahudi, nayo pia ilikuwa ni kasi yake Baba Mungu na mwili wa kule wa Uyahudi kule ng'ambo Israel, Middle East. Leo hii Mungu ni wa huruma na rehema, akanirejesha katika mwili wa Kiafrika, nayo ni kasi yake Baba Mungu. Na ingelikuwa ya kwamba nina shaka na Mungu, ingelikuwa ni makosa sana, maana Baba amenena nami nikiwa mwana na amehakikisha ya kwamba nitatenda yale anayoyatenda kwa ajili ya kuhabarisha ulimwengu habari njema, na huu ujumbe lazima ufikiliwe kila mtu kote duniani. Ndiposa hiki kiota Kenya, ndeke wote waingie kutoka pembe nne za dunia, maana ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo nduku, huenda una swali.
Na maswali ninayo mengi, hata si swali. Lakini kwanza kabisa nafikiria umenichanganya, umenipeleka kati mwa dunia, ukaniregesha hapa Kenya, ukanitia kwenye kiota. Lakini kabla nifarakute nitoke ama nisalie kwenye kiota ulichokitaja, kwanza kabisa dunia ikutambue, Yesu wa Tongaren ni nani haswa, kazaliwa wapi, babake na mamake ni nani, kijiji kipi, hadi kuinukia mwaka huu mwaka jana kujitangaza kwenye ulimwengu kwamba yeye ndiye Yesu.
Asante. Asante.
Wewe ni nani?
Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maana kulingana na hali jinsi ilivyo, hata maana nimeona ulikuwa umekusia mambo ya kule Bungoma, nami nikasema ya kwamba kuanzia mwanzo ya Kaisari unampa Kaisari, maana walikuwa wanataka wajue mambo ya IT. Maana na wasasi wa mwili jinsi unavyosema, nalisaliwa hapa Luhokwe, eneo bunge la Tongaren. Tongaren ambalo naongozwa na Mheshimiwa John Chikati Murumba, mheshimiwa nayempenda sana. Nayo ni kasi yake Baba Mungu. Na katika kijiji hiki cha Luhokwe nami nalipatikana katika mwaka wa 1981. Katika hali hiyo ningependa kusema ya kwamba pia ilikuwa ni mapenzi yake Baba Mungu. Licha kwa macho na mtazamo wa kidunia wataniona mimi ni wa 81, lakini nimesema ya kwamba nalikuweko miaka 1995 kabla ya miaka 2000 niliyokuwa kule Middle East, kule Israel. Na wale walionitambua kwa njia ya Melkisedeki walikuwa ni manabii waliochaliwa Roho wa Mungu. Pia katika Uyahudi waliochaliwa kunijua walikuwa ni wale manabii ambao wamejaliwa na Mola Mtakatifu. Maana hata nanyi katika vitabu vitakatifu mnaona ya kwamba wangelijua hawangelitenda yale walioyatenda, lakini Mungu alikuwa ameyasimia iwe jinsi ilivyo.
Naam.
Na leo hii pia, ndugu mpendwa, leo hii pia Mungu akaona ya kwamba wacha haya nayo niyaweke katika bara la Afrika, katika nchi ya Kenya, meko matatu katika nchi ya Kenya, juu yake chungu na tivai ndani.
Naam. Naam. Naam.
Asante.
Yesu, kwa hesabu yangu umezaliwa mwaka 1981, una umri wa miaka 42, umezaliwa pale Tongaren, unajua hadi mbunge wako.
Aha.
Haya ya kwamba umefika mashariki ya kati ya dunia kwa kina Melkizedek yanatoka wapi?
Aha.
Ulifikaje kule? Na sisi twajua umetoka Tongaren.
Nilikuwa namaanisha ya kwamba unajua kasi ya Mungu ni kasi ambayo ni ajabu sana, na hata kasi ya Mungu haichunguziki na macho ya mwili, ila walio na roho wa Mungu watapambanua na kufahamu ya kwamba ni kasi ya Mungu.
Naam. Haya.
Na usipochaliwa utashutukia umetukana ama umetuzi jinsi wanadamu wanavyotenda, jinsi walivyotenda miaka 2000 iliyopita.
Haya. Shikilia hapo hapo. Tuna maswali mengi kabisa, lakini nafikiri ni kulete Askofu Grace. Anayozungumza Bwana Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren, mimi amenishtua, amenishangaza, maana amenirusha kushoto, kulia, kati. Ila swali langu la mwisho kulipambanua, amesema ni mambo ya kiungu, huwezi kuyatambua, kwa hayajulikani na hayachunguziki.
Kiungu na hayajulikani kwa macho.
Umemwelewa? Hisia zako ni zipi baada ya utangulizi wake?
Mimi siwezi kumwelewa hata kidogo, na hivyo nimejaribu sana kuweka kila kitu niweze kuelewa vile anasema, lakini nafikiria hayo mambo ni ya upotovu.
Naam.
Sikubaliani nayo kabisa, kwa sababu Yesu Kristo hajatoka Tongareni. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na alikuweko duniani zaidi ya miaka 2000.
Naam.
Na tunajua ya kwamba alipaa kulingana na maandiko, na anaketi mkono wa kushoto wa Mungu Baba. Kwa hivyo anaposema amekuja duniani, hiyo ni mambo hatuelewi hata kidogo. Mimi sielewi kwanza, na mimi nachukua kama ni mzaa mkubwa sana. Kwa hivyo ni mambo unaweza cheka kwa sababu haieleweki kabisa kulingana na maandiko, na mimi nimesoma maandiko na nimehubiri kwa muda, na mimi ni mzee hata kumshinda. Vile anasema hiyo miaka alizaliwa hapa duniani 1981, hiyo ni miaka midogo sana kwangu. Kwa hivyo mimi namuona akiwa mtu mdogo, na nimehubiri sasa kwa miaka kama 15.
Lakini unajua askofu, wakati wa Yesu pia ilikuwa hivyo.
Yeah. Ilikuwa vipi?
Alipokuwa na miaka 30 alikuwa anaingia kwenye masinagogi na wale Mafarisayo na Masadukayo. Alianza kama hivi.
Alianza kusoma akiwa na miaka 12.
Naam.
Kitabu cha Isaya mlango wa 60.
Na wakao
Alisoma na 61 akiwa kijana mdogo wa miaka 12. Lakini sasa hatujaambiwa kurudi kwa Kristo duniani tena.
Naam. Naam.
Tunajua mwanzo tunaambiwa ya kwamba alikuja kwa watu wake na watu wake hawakumuelewa. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11. Lakini 14 inatuambia kwamba alikuja na akaketi katikati ya binadamu. But baada ya hiyo, baada ya miaka 33 na nusu aliweza kufa na akapaa na ameketi mkono wa kushoto wa Mungu Baba.
Naam.
Kwa hivyo tunangojea kurudi kwake kama kanisa. Tunangojea kurudi kwake. Kwa hivyo sasa tunapoona Yesu wa Tongareni, tunataka atuelezee ni kurudi amekuja kunyakua kanisa ama amekuja ama hajapaa ama bado hajasulubiwa, kwa sababu tunajua mambo yote ya Kristo
Kama kanisa. Ama bado hajapaa. Na ni mwezi wa 7 alisema kwamba ndio itakuwa ni Pasaka yake.
ndiye atasulubiwa.
Naam. Nilikuwa nakuuliza kwamba huo wakati pia akiwa katika umri wa Sunday school miaka 12 ndo akue mpaka baadaye aje aanze huduma yake.
Yeah.
Alipoingia wale Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa dini walisema mtoto mdogo huyu anatuambia nini? Nani kamfunza haya yote?
Anatuambia nini?
Labda hivyo ndo pengine wachungaji wa sasa watamwambia Yesu wa Tongaren, lakini tutajuaje kumpambanua kwamba ni wa ukweli si wa ukweli?
Kuna
Shikilia hapo askofu, nitakuja kwako, lakini Bikazo, meza mate kidogo.
asante. Yeah.
Bikazo ama kopo, upate kopo la maji.
Acha ninywe maji.
Bikazo, hisia zako ni zipi? Mwana wewe ni mwokofu kindakindaki, hata maandiko unayajua.
Unajua tumekosa afya ya akili, na mtu akikosa afya ya akili basi atabuni chochote kile ili mradi tu aonekane, ama kama ni kiki zije.
Naam.
Lakini kukosa afya ya akili ni hatari kubwa sana. Kama kweli yule ni Yesu, amesema anajiita nani kwanza?
Amesema ni Yesu wa Tongaren.
Yesu atongareni.
Ana jina mpaka anamjua nani mbunge wake.
Eliud Wekesa.
Ehe, anamjua mbunge wake, kumaanisha huyo Eliud Wekesa anamjua mpaka vile alivyozaliwa, vile hata wale aliowachagua wale wazee wazee wale kina Petero anawaita kina Yohana, wanajua kabisa huyu mtoto amezaliwa hapa, amekuwa hapa na amesomea hapa.
Naam.
Yesu hakuwa na mke. Wewe ulimuona wapi Yesu aliyejaa nyega na bibi na watoto wanane? Ulimuona wapi? Na ana watoto wengine amewasahau makafana, anasema si wake. Huu mzaha Lofty, tuambianani ukweli. Na kama kweli yule ni Yesu, basi aende Shakahola tuambie huku ni wapi na kule ni wapi.
Naam.
Tena alete amani hapa, kila kitu kiwe sawa, tusikatwe ushuru, maanake Yesu tuko naye.
Sawa.
Naam.
Mbona tunateseka hapa Kenya kama kuna Yesu yuko hapa?
Na tukienda
Mwelekezi wangu, ile video ya Yesu kukana mambo ya Shakahola unayo? Pengine tuicheze ndo tupate muktadha. Mwelekezi wangu ipo? Haya, nafikiri Yesu amekuja pale akakuchungulia wakati ulipokuwa unataja.
Alisema kwa nini watu walikuwa wanafunga ili wafe kule Shakahola na mimi Yesu
Naam.
na mimi nipo hapa.
niko Bungoma? Wangepanda gari waje Bungoma, waje wanione mimi Yesu.
Naam.
Yeye mwenyewe bibi yake anasema mtupee pesa ndo tule ndo Yesu afanye kazi. Uliona wapi? Yeye mwenyewe aliomba pesa akasema pia anafuliza. Wewe ulimuona wapi Yesu akiwa anafuliza?
Lakini babaye Yesu Yusufu alikuwa seremala, alikuwa anatafuta pesa.
Yesu hakuenda hivyo.
Na aliendaje?
Wacheni kujiweka katika misingi ambayo sio.
Shikilia hapo hapo. Nafikiri Yesu nakwambia amekuja akakusikiza unachokisema, na nafikiri pengine atujibu katika hii kauli yako umemuuliza, inakuwaje Yesu huyu ana hisia za kibinadamu mpaka ametafuta wake na kuzaa watoto? Yesu tuko naye, labda tujibu hili swali. Naam, Yesu pengine ujibu hili swali.
Asante, nashukuru sana ndugu.
Naam.
Asante. Nashukuru ndugu wa media, nasema ni asante kwa ajili ya data zangu wapendwa ambao wanasema wao ni wachungaji wa kondoo.
Jambo la kwanza nitasema hivi, nitawaombea waishi, na siku moja leo nitakuja huko Nairobi, na siku moja waandike chini, nitawaita waite, tukutane nao ili watathibitisha jambo, maana kazi yangu lazima itaenenda jinsi Papa alivyonituma. Na nataka kusema hivi, tata mpendwa amekusia ya kwamba Yesu ana wale ambao wako makafani kule Nairobi. Hao ni matapeli ambao wanataka kukula kupitia kwa jina la Yesu, ambao walikuwa wanasema, akiwemo yule aliyekuwa anasema ni Erastus na msichana mwingine ambao walikuwa wanasema wanafanya city mortuary. Mimi nina mke mmoja na amesema imeandikwa wapi? Nikiwa kule Uyahudi ilikuwa ni mapenzi ya Mungu miaka 2000 iliyopita. Na kisasi hiki unaposoma Isaya 53 mstari wa kwanza hadi 10, mstari wa 10 utakuambia ya kwamba Yesu atakuwa na watoto, atakuwa na wasawa. Na ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 9 utapata ya kwamba Yohana akiwa katika kisima cha Patmo, utaona ya kwamba baadhi ya wale malaika wenye lakiri saba yenye mapiko ya mwisho, mmoja wao akaja na kumwambia nabii Yohana ya kwamba njoo nitakuonyesha mkewe mwana kondoo. Sasa hatuwezi kukosoa kasi ya Mungu. Na naona ya kwamba hawa wa Kenya na wa Afrika, hata imepiti jana nikasema ya kwamba nataka kutikiza mataifa kote duniani. Wakenya wengi hawatakula, wataona tu.
Turudi na clip.
Nitachukua Watanzania, wale Wakanda, wale kutoka bara la Uropa na hata Asia, maana wetu wenyewe wamekataa.
Naam.
Nami nashangaa na ni kazi yake Baba Mungu. Na nataka kusema ya kwamba pia kwa tata zangu wapendwa, nataka kusema ya kwamba maana ndugu tata mpendwa amesema hiyo ni kama ni mtu mwenye akili dhahira.
Yesu. Naam.
Hata nalipokuweko miaka 2000 wengi waliniita mimi ni mkuu wa mapelesebuli, wengine wakasema mimi ni mwenda wazimu.
Naam.
Leo nimetoa unabii kwa tata zangu hawa wapendwa, waishi na waone jinsi itakavyokuwa. Na Lofty, siku moja utuite leo tukutane, tusalimiane, mambo ikiwa imechacha katika nchi ya Kenya. Na nataka kusema ya kwamba amina, amina,
Ni mambo gani Yesu ni mambo gani ambayo yatachacha?
mambo ambayo Mungu mwenyewe ameasimia kuondoa ule utando wa buibui katika mboni zao ili wakundue siri ambayo Mungu ametenda. Maana ndugu Lofty, wakati umeuliza tata zangu hawa wapendwa, ni kwamba hiyo miaka 2000 Yesu alianza kazi na miaka 12, nami nilianza hata na miaka 10, maana ilikuwa ni kazi yake Baba Mungu. Na tata wapendwa tena wamesema ya kwamba iwache Yesu akuje hapa tena duniani. Na ukisoma Ufunuo 3:3 inasema ya kwamba Yesu atakuja kama mwizi. Mwizi akija kwa nyumba yako hawezi kukuambia.
Ehe.
Sasa hii ni mapenzi yake Baba Mungu, nami naamini ya kwamba Mungu sio mwanadamu atanganye.
Naam, naam. Naam, naam.
Mungu ni mwaminifu siku zote.
Kuna swali moja ambalo lilikuwa limeulizwa, ndo umezaliwa huja paa mbinguni ama ndo umerudi kwa mara ya pili?
Na asante. Nimerudi mara ya pili.
Haya, shikilia hapo mwanasaikolojia, tunarudi kwako baada ya pumziko fupi.
Na
Mtazamaji, una maswali mengi sana, sema nasi kwenye mitandao. Yaani mimi namsifia Yesu kwa Kiswahili chake tu. Na tutakuja kujadili zaidi kuhusiana na wanawezaje akina Yesu na wengine kuweza kushika saikolojia ya wafuasi.
Wow.
Amejieleza.
Wow.
Mimi sina la kuongeza wala kupunguza, lakini narejea muda si mrefu na jumbe zako kwenye mitandao. Sema nasi twakuuliza, je, ni vipi serikali imechelewa kuyadhibiti makanisa hadi sasa ndo imeinua kichwa kufanya hivyo? At Lofty Matambo, at NTV Kenya. Twarudi muda si mrefu, tulia hapo ulipo.
yule wa Shakahola aupepe msalaba wake mwenyewe. Nakumbuka kuna wimbo uliimbwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hii imefika, imefika, maana Yesu yumo duniani.
Haya, Yesu hapo umekaa. Ni wengi sana walipotazama kivideo hichi kidogo ukizungumza kuhusu kila mtu abebe mzigo wake, walishangaa na wakakuuliza jameni, na ndio maana ninapowakaribisha watazamaji wetu kwenye sehemu ya pili ya Gumzo, twakuuliza kwa nini umewakana kila mtu abebe mzigo wake na Yesu aliibeba yote pale msalabani?
Asante. Hilo jambo hata wakulima wengi katika shamba la misabibu wanasema ya kwamba Yesu vile alikuja iliisha.
Utapata wachungaji wengi wengi wao ni washarati, wasinzi, wazinifu, waharibifu. Na hilo jambo nilinena, maana kila hukumu itaanzia madhabahuni. Maana ni kazi yake Baba Mungu nimekuja kutekeleza duniani, na atakayenisikiliza na kuenenda jinsi Mungu anavyotaka, yeye atapokea ondoleo la dhambi na Mungu atamchora katika kiganja cha mkono.
Naam, naam.
Maana sina dhahabu nyingine ila kila anipendaye.
Kwa hivyo we hukuja Yesu, we hukuja kubeba dhambi za ulimwengu wote wewe.
Maana kazi ya Mungu nitaifanya. Ukisoma sura ya 9:28 Waebrania inasema ya kwamba Yesu alijitoa tu mara moja kuwa dhabihu, na atakaporejea mara ya pili ni kwa ajili ya wale wanaomngojea ili aweze kuwafanya kuwa wana katika nyumba ya Mungu.
Naam. Haya, hapo tumeelewa Yesu hapo.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo kumaanisha huwezi kujitoa mara ya pili, alijitoa tayari. Safi kabisa, tumekuelewa. Naam, swali kabla kuja kwa mwanasaikolojia wetu studioni ni kwamba
Maandiko. Asante.
katika kesi yako ulikamatwa, baadaye ukaachiliwa, na ulikuwa umetangaza kwamba mawakili wako watakuwa ni Mwezi na Jua. Huu Mwezi na Jua alikuwa kina nani? Maanake baadaye tulimuona Bwana Wajackoyah. Huyo ndo Mwezi ama ulikuwa na hadaa ulimwengu, lakini uko na watu mawakili?
Asante. Mimi kazi hii yake Baba Mungu ni kazi ambayo ni ya ajabu sana.
Naam.
Na kumbuka ya kwamba hata niliposema ya kwamba mwezi na jua, nilijua ya kwamba kwangu mimi binafsi sina hela za kuwalipa lawyer. Sina hela yoyote ya kulipa lawyer yeyote. Ndiposa nikasema, Baba, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kuokovya, wewe ni wa kutisha. Ulinituma na ukasema utasimama pamoja nami siku zote. Ndiposa nikasema jua na mwezi, na Mungu akatenda muujiza hakika. Jua lilitokomeza kisa, nikaona mheshimiwa Wajackoyah akaonekana.
Naam.
Hata wengi wameniuliza ama ulikuwa mnajuana, nikawaambia tuko tunajuana na yeye. Nikaona alipoingia kule Bungoma penye nilikuwa, pia akanipa na akampikia mheshimiwa Eugene Wamalwa simu.
Naam. Ehe. Naam.
Eugene akasema, Yesu, tumekaa tumeona ya kwamba tukaweze kukuwakilisha kwa hii kesi. Nami nikashukuru, tayari ni Mungu ndiye alitokeza, maana mvua ilikuwa nyingi yenye mawe, lakini Mungu akachomosa upinde ukapita kwa mawe, na huo upinde ukaingia kwa Wajackoyah, na kasi ya Mungu ikaonekana, na jua pia likaingia na mwezi.
Naam.
Na
Kwa hivyo kulikuwa
jua linamaanisha Mwenyezi Mungu mwenyewe,
na Wajackoyah na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hao ndio Mwezi na Jua.
na ilikuwa ni kasi yake Baba Mungu.
Haya, shikilia hapo. Hebu tumlete kidogo tu, tunakuja kwako Yesu.
Hata aya tuko
Tumlete mwanasaikolojia yetu Bwana Geoffrey Wango. Tumekupa muda usikilize vizuri, ndio ukiingia tujaribu kutafuta dawa, manake Bikazo alikuwa ameingia pale na kurusha tamko la matatizo ya kiakili, lakini Yesu akasema mimi niko sawa, najua ninachokifanya na nimeishi zaidi ya miaka 1950 kuliko Bikazo, maana anasema amekuwa miaka 2000 iliyopita. Unaonaje, umefanya tathmini yako, Eliud yako sawa ama ni anavyosema Bikazo kwamba kuna matatizo hapa na pale?
Kwa hakika kwa mara yangu ya kwanza lazima niseme ukweli.
Naam.
Na nitasema ukweli. Bishop amesema na umesema na amesema. Huyu Yesu hako sawa. Huyu ni mtu ako na kitu inaitwa schizophrenic spectrum disorder. Sasa leo utanikubali nitengeneze sio kushuku.
Unashuku kwamba kuna hilo tatizo?
Kwa DSM-5 hii tunaitanga schizophrenic spectrum and other psychiatric disorders.
Naam.
Na nataka nifafanue kwa Kiswahili. Unajua Kiswahili yangu si kama yako.
Aha.
Schizophrenia tunaitanga udanganyifu wa kidini.
Aha.
Unaona schizophrenia. Na hii ndio tunaitanga spiritual delusions. Spiritual delusions nilikuwa nimefanya Kiswahili yako kidogo, inaitwa kuchanganyikiwa kiakili.
Naam. Aha.
Ukichanganyikiwa kiakili unakuwa mtu aliyechanganyikiwa, unakuwa schizophrenic. Kwa hivyo sasa unasuffer kutoka kitu inaitwa delusions. Delusions ni uongo.
Wacha sasa nikufanyie taratibu tatu. Kuna kitu inaitwa hallucinations.
Aha.
Hallucinations ni kwa Kiswahili sanifu, leo nilikuwa nimetafuta, ni ndoto.
Ndoto.
Ni ndoto. Unaona mchana na singine uoni kitu kwa hakika vile kiko.
Kama ndoto za mchana vile.
Kwa hivyo akikaa hivi anaona yeye ni Yesu.
Na anaamini yeye ni Yesu.
Na yeye anaamini yeye ni Yesu. Kuna kitu kingine kwa hallucinations, kuna ndoto. Illusions ni udanganyifu. Kuna tofauti ya illusions na delusions na hallucinations. Sasa Kiswahili tu ndio wewe unachanganya kidogo, lakini nitakusaidia, nitakuonyesha.
Okay. Naam. Ehe.
Delusions ni udanganyifu. Sasa wacha nikuonyeshe. Ukikaa hivyo umekaa, unaona vile umekaa hapo.
Naam.
Nilikuona the other day mkiwa kwa TV with His Excellency the President Ruto. Unaweza kukaa hapo ufikirie mko na yeye sahi.
Aha.
Hiyo inaitwa illusions. Yaani you are misinterpreting the reality. Sababu sahi hayuko.
Aha. Naam.
Umeelewa? Tule hallucinations. Unaweza ukakaa hapo huko useme mko na Musa. Na Musa alikufa zamani.
Namuona.
Huwezi ukamuona sababu hiyo ni hallucinations, ni perceptions.
Naam.
Sasa kutoka hapo unaigiza kitu inaitwa delusion, false belief.
Yeah.
Na ndio umeona nimeigiza vitu mix.
Dhana potovu.
Eha, sasa Kiswahili sasa.
Ehe. Naam.
Sasa he believes he's Jesus na amekaa na ameanza ndio unaona anasoma na anasema alikuwa miaka iliyopita.
2000.
Kwa hakika ndio nipatie wengine nafasi. Kwa males, kwa wanaume inakuanga mtu huwa anafikiria yeye ni saint ama ni prophet ama ni Mungu kwa wanaume.
Oh. Katika nyanja za kiroho.
Katika nyanja za kiroho.
Ehe.
Lakini kwa females, wanawake, huwa anatakwambia ako na mimba ya kuzaa Mesaya. Kwa hivyo ukiangalia, wakati tu nilimwangalia hivi nimejua.
Oh. Kwa hivyo mwanamke hatasema yeye ndo atasema tu ana
Hawezi, mwanamke hawezi kasema.
Mwingine anaweza
ujauzito,
Hawezi.
sema Yesu.
Kwa hivyo inaitwa religious and ndio unaona nimejaribu na hii Kiswahili.
atamzaa. Naam.
Kwa hivyo huyu mtu amechanganyikiwa kiroho. Na sio yeye peke yake, wanakuanga wengi.
Naam.
Na nitakupatia mfano mwema sana. Ukienda pale kwa watu kama hawa wamewekwa, mfano ile tunapeananga kwa kisaikolojia.
Mwelekezi wangu sijui kama Yesu anamsikiza mwanasaikolojia hapa, manake nitamuuliza maswali.
Ni sawa.
Simuoni pale kwenye kiwambo
Anasikiza
Hata ukinipatia tuongee naye hivi, nitakuonyesha hizo vitu.
akikuangalia. Naam.
Ukiweka wawili hata kwa hospitali za kisaikolojia, saa ingine wanawekangwa wawili, unawakuta wanapigana. Kwa sababu mtu mmoja anasema mimi ndiye Yesu na huyu mwingine naye anasema yeye ndiye Yesu.
Kwa hivyo kunaweza kuwa na Yesu hata watatu wamekaa pamoja.
Hata wanne ama hata 10. Kwa sababu ni unajua hii ni delusion. Na ndio nimetofautiana between hallucinations, illusion and delusion.
Aha.
Hallucination, unaona hallucination ni kuonyesha ingine mzuri sana, ni illusion eh. Unaona hii ni kalamu. Na sasa nikaiweka hapa uone kama ni nyoka.
ni nyoka.
Unaona? Kwa hivyo si ati hii ni kalamu.
Hiyo ni illusion.
Yes, hiyo ni no, hiyo ni, unaona ninaiweka hivi.
Illusion.
Kwa hivyo ukiota naweka hii. Kwa hivyo unaniambia unaota, uliona nyoka.
Naona nyoka.
Lakini hasa hakuna nyoka. Unaona? Kwa sababu yes, kwa sababu hapa kuna kaba.
So hiyo ni illusion.
Na ndio nimekwambia wewe unaweza kukaa hapo huko. Hata kesho wote tuko na wewe. Hiyo ni illusion.
Aha. Aha.
Lakini hallucination, it has never happened.
Naam.
So this akianza sasa kufika hallucination, ndio umesikia sasa hapa kuna kitu tunatakiwa kusema.
Kwa hivyo hallucination hajafika ama amefika?
Ako amefika.
Ako zote tatu.
Amefika kwa sababu huyu sasa ako na delusions. Akipita hapo atafika kitu inaitwa catatonia.
Kanatonia. Huko ni Galilaya ama ni wapi huko?
Catatonia is huko ndio sasa hapa sasa ndio umesema vizuri.
Ama ni Kapernaumu?
Sababu sasa pahali amefika amekuwa na psychotic delusions for about a week.
Naam.
Ikikaa 1 month sasa ako delusion. Sasa
Namuona Yesu anakuchungulia pale kwenye runinga.
na ni mzuri kwa sababu namsaidia. Ya tatu sasa pahali amefika sasa ile kitu anatakiwa kufanya ni msaidie hasa. Anatakiwa kuna namna mbili anaweza akasaidika.
Ashikilia hapo kwa kumsaidia, maana naambiwa kwamba twende pumzikoni, lakini nasikia Yesu anamnong'onezea mpiga picha wangu Jesse Chenge kwamba bahati yako bwana wangu umetumia Kiingereza kigumu, kingekuwa Kiswahili ningekujibu vilivyo.
Asante.
Lakini hata hivyo tutampa nafasi ajaribu kubabadua kukujibu, maana umemshtaki ukamweka kizimbani na ukamfanyia kipimo na ukatoa pia ni matatizo gani huenda akawa ako nayo. Tutarejea muda si mrefu, mtazamaji usiondoke. Ni Gumzo la Sato. Je, madhehebu ni dhahabu? Maana kila mtu anataka kufungua lake. Kunani? Askofu Grace yuko hapa pia atajitetea, sijui kama lake limesajiliwa, lakini atatuambia baadaye. Salia hapo ulipo. Hii ni Kengele ya watazamaji wangu wote, manake jumbe zimefurika. Karibu tena mtazamaji kwenye Gumzo la Sato. Leo tumeangusha zima kikaangoni, hatujui kama litakaangika bila mafuta, lakini ndio hivyo tena. Yesu wa Tongaren amebwaga zima mitandaoni, kumechafuka. Maswali ni mengi kabisa, manake tunajadili liwapo haya madhehebu kulipuka na kufumuka kila kona ni kwa sababu gani? Ndio maana tuwauliza, je, ni dhahabu katika madhehebu ama kunani? Namuona Eugene Frederick, maana tumeuliza iwapo nadhani na unahisi ni kwa nini serikali ilichukua muda hadi juzi ndo kutangaza kwamba iko tayari kudhibiti madhehebu, lakini maswali mengi pia yanaelekezwa kwa Yesu wa Tongaren. Frederick Otieno anasema jamini, kwa nini, kwa nini Yesu, kwa nini hivi? Alafu John anasema namuona Yesu anachungulia na bado ako na earphones. Haya, John vile vile anasema huyu Yesu ni Yesu aina gani huyu ambaye earphones zinachomoka, si afanye muujiza, afanye mahojiano bila earphones. Stefaize anasema utendakazi duniani ni kuwa Tongaren, si atoke basi aenee duniani kote. Alafu mwingine hapa ni Ndolo Anderson anasema muulize huyu Yesu wa Tongaren atasulubiwa lini? Swali amelipata. Mudhami anasema kama Yesu ambaye ameandikwa kwa Biblia alikasirisha watu hivi kweli angekosa kupigwa viboko kweli? Kumaanisha hawa watu wamekasirishwa na Yesu. Andy Moneshe anasema jamii Lofty, huu ni upuzi, ni mambo gani haya tena ambayo yanaendelea? Haya, hayo ni maneno yako. Alafu Hanon Gibes anasema kwamba mimi naona huu ni ucheshi tu huyu bwana Eliud anafanya, sioni Yesu wowote hapo. Alafu mwisho kabisa ni usome ujumbe wa Henry Wenani, anasema huyu ni mtu ambaye mimi naona anafaa kuchunguzwa vizuri na serikali asije akapotosha watu. Wa mwisho kabisa ni Stefaize anasema kwa nini ameoa huyu Yesu na sitwajua Yesu mwana wa Mungu hakuwahi kuwa na mke wala watoto. Hili swali sijui amelijibu vipi, lakini tuje kwako Askofu Grace.
Asante.
Madhehebu ni mengi sana. Tumetoa mfano mmoja tu wa Bungoma, tayari katika kaunti ndogo 4 kuna makanisa 1500. Kwa nini kila mtu asukume kuwa na dhehebu lake kiasi cha kwamba mpaka serikali sasa ianze kudhibiti na kutafuta nani kasajili nani hajasajili? Mpaka sasa kina Yesu ndo hawa tuko nao leo.
Asante sana Lofty. Ningependa kusema kwanza serikali haijaanza kudhibiti mambo ya dini, masuala ya dini juzi tu baada ya mambo pengine ya Shakahola, bali hili jambo limekuweko kwa sababu nilipoitwa kuanza kuhubiri, mimi nilikuwa mwalimu wa sekondari na nilikuwa nimesoma, niko na degree ya kwanza na hata ya pili ya masters, na Mungu aliponiita nikajiuzulu na nikaanza kuhubiri, na nilikuwa katika kanisa lingine.
Naam.
Na nilipoanza kuhubiri niliambiwa ni lazima nijisajili na society, na hiyo ilikuwa 2010.
Naam.
Kwa hivyo nikaenda kule Sheria House na nikaulizwa maswali, kwa nini unataka kufanya hivi na nini, una makusudio gani, wewe umetoka wapi? Na nikajieleza na nikapeana vyeti vyangu kwa sababu nilikuwa nimeanza kusomea theolojia. Kwa hivyo niseme hivi, serikali haijaanza sasa, kwa sababu maswali yale tulikuwa tunaulizwa, tulikuwa mpaka na watu wa intelligence wanakuuliza maswali, ni kwa nini unataka na madhumuni yako ni yapi, na kwa nini uache hii kazi na useme utafanya hii.
Naam. Kusajili kanisa.
Na nikasema mimi nimepata, utapata wapi pato, utafanya nini?
Kwa mfano utapata wapi pato la kila siku?
Nikamwambia mimi nimekuwa mwalimu na kufikia sasa nimesikia ule mwito, nataka kuhubiri. Na kweli nilipoanza, nilianza nikiwa hivyo tu. Mzee wangu alikuwa ameretire kitambo, kwa sababu si ni mzee wa makamu. Na mimi nikaingia sasa kuhubiri na nikaanza hapo mpaka sasa. Ni miaka karibu 16 ambaye nimekuwa nikihubiri.
Nafikiri hapo askofu, kidogo pole na kukatiza kalima, umezungumza kuhusu usajili, kanuni na sheria zipo, lakini nafikiri udhibiti unaenda zaidi ya hapo.
Yeah. Yeah.
Baada ya kutangaza hivyo, hawa wanaosajili kichini chini wanatafutwa vipi?
Usajili nilipo nataka niseme hivi, unaposajili kanisa lako ama kama society, kuna ile returns unafanya kila mwaka.
Naam.
Kuna ile returns unafanya kila mwaka na pia kuna file. Kama file yangu niligundua ilikuwa imewekwa makaratasi ya kusema napiga makelele, kwa sababu nilipoanza kanisa nilianza pale Hurlingham. Na kukakuwa na watu ambaye wanapiga makelele wanasema tunawapigia kelele.
Na nikatumiwa maafisa wa NEMA wakiwa pia wanajaribu kudhibiti hali ya makelele katika maeneo hayo, kwa sababu walikuwa wanasema ni residential.
Naam. Naam.
Na nikaweza kupigwa fine ya 60,000 na nikaweza kuambiwa vile, na nikalipa, na nikaambiwa decimals zile natakana kuwa nazo katika maeneo hayo, na nikafanya hivyo.
Naam. Na ukalipa. Aha. Za sauti. Aha.
Kwa hivyo serikali isiambiwe haijadhibiti hali ya kanisa ama vile watu wanasajili makanisa. Hapana, tatizo ni hili.
Tatizo liko wapi askofu? Maana makanisa yamelipuka na kuenea kama uyoga.
Unajua, kwanza wacha niseme sio kila mtu mtapeli.
Naam.
Kama mimi niliacha kazi yangu na nikaingia kuhubiri kule, sikuwa na chochote, na huku niliacha mshahara na tukaingia hapo. Bwana yangu ni profesa kama huyu, amekuwa katika University ya Nairobi, department ya political science, naye pia ni mhubiri pale.
Aha.
Unaona, yeye hajafanya theolojia, lakini mimi nimefanya, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa kanisa.
Naam. Haya.
Sasa niseme hivi, jambo ambalo limetokea, watu wengi wanahubiri na wengi wameitwa, na hivyo serikali haiwezi kusema inaweza kudhibiti kujua nani ameitwa nani hajaitwa, kwa sababu hayo ni mambo ya kiroho.
Kweli.
Kwa sababu kama mimi niliambiwa, nilijiambia nimeitwa kwa sababu nilisikia, na wakafanya kila juhudi, shule ikafanya kila juhudi. Nikaletewa psychiatrist, not psychiatrist, watu wa counseling kutoka Ministry of Education, kwa sababu nilikuwa niko na nafasi kubwa sana katika shule, na nikaongeleshwa, kwa nini unaacha kazi?
Psychologists. Naam. Aha. Naam.
Kwa nini uache sasa? Nikasema nasikia mwito, lazima nihubiri.
Ha, mshikilie hapo askofu, manake ni kama kuna wengine hawafanyiwi vile ulivyofanyiwa.
Yeah. Yes.
Pengine wengine wanakwepa kwepa, unashtukia na iwe iwe shangwe, unashindwa haya mambo gani yalianza wapi, jirani zako hapo, kumbe hawajapitishwa kwa wanasaikolojia.
Yeah.
Lakini Bikazo, anayozungumza askofu twajua ni ya ukweli, lakini ni kwa nini basi kutokezee visa kama hivi? Ni kwamba si wote wanafikiwa ama tatizo liko wapi kupitishwa utaratibu aliopitishwa Askofu Grace?
Kila mmoja anajibunisha, kila mmoja anataka kuonekana. Niseme hivyo tu, kwa sababu ukiangalia mfano mzuri tu katika misikiti, na naheshimu sana Waislamu, hautaona msikiti wa hapa hapa na pale, lakini unaweza ona hata primary school, basi class 5 ina kanisa lake, class 6 ina kanisa, yani ngoma zikianza
Naam. Shule moja na makanisa kama 10.
kama yote, ngoma zikianza hapo nakwambia hakuna anaye, hata mtoto akilia hakuna anayemsikiza, pengine azimie ndo utajua mtoto alikuwa analia.
Kila darasa kanisa.
Fujo moja kwa mbili. Na Yesu anasema njoni tusemezane. Mbona tusisemezane? Mbona wasishikane? Kama ni kanisa zimeshikana hivi, mbona isiwe kanisa moja?
Kila mtu ana wito wake.
Huyu akawa
Sasa kwa mfano hivi unaona Askofu Grace anaweza shikana na Yesu wafanye kanisa moja.
yule mwache yule. Kama ile elimu ilisemwa hapa, amejiwekea vitu ambavyo havimo, lakini kwake yeye vimo.
Hebu shikilia kidogo.
Na nimemfananisha na wale wa primary wenye walikuwa wanakuja shule, halafu anasema baba chu baba chu, jiwe linageuka mkate.
Na
Hapo ndipo alipo yeye, ya kuwa kuna kuja sijui nini, kuna kuja sijui nini.
Naam. Bikazo, nitakuja kwako upige ile kiki lako la mwisho, lakini Yesu, hivi wewe nakuuliza, unaweza kuungana na Askofu Grace mkafanya kanisa?
Uongo mtupu.
Maana nyote mwamwabudu Mungu na nyote mnaamini kwamba Yesu mwana wa Mungu atarudi kwa nyakua mwende mbinguni. Unaweza fanya kanisa pamoja na Askofu Grace?
Kwanza kabla sijajibu Askofu Grace, nitajibu yule ndugu ambaye ulikuwa wanasema ni daktari,
Ehe.
na ningependa kusema hivi, hotuba zangu na mahubiri yangu sikuyatoa kwa maneno ya kuvutia na ya hekima, bali kwa uthibitisho mwingi na nguvu ya Roho.
Mm. Mm.
Nilifanya hivyo kusudi imani yenu ipate kutegemea nguvu ya Mungu na si hekima ya binadamu.
Mhm. Mm.
Na pia kwa ndugu daktari ambaye alikuwa anatoa wasia wake na hata dada Grace, na kabla sijajibu hilo swala, pia ningependa kusema ya kwamba mimi natumia lugha ya hekima kwa wale waliokomaa kiroho, lakini hekima hiyo si ya hapa duniani wala si ya watawala wa dunia hii ambao wako katika mkumbo wa kupotea.
Mm. Eh.
Hekima ninayotumia ni hekima ya siri ya Mungu, hekima iliyofichika.
Naam. Haya. Haya. Haya, mpe askofu jibu lake sasa.
Sasa kulingana na swala ambalo umeuliza kuhusu Tata Grace, kuungana naye, kuungana na Tata Grace, ningependa kusema ya kwamba mafundisho yangu watu wengi wananiokopa, maana Ninapochunguza, ukisoma kitabu cha Mathayo 23, utapata ya kwamba Mathayo 23 mstari wa 13, wengi wa watu wa Mungu hapa duniani wenyewe wanaelekeza watu lakini hata wenyewe hawaingii.
Naam. Eh. Mm. Aha. Naam.
Utapata ya kwamba kuna vitabu ambavyo vinakataza hata kusuka nywele. Sasa mimi nitaunganaje na wale ambao wameweka nywele za bandia kwa vichwa? Nitaunganaje na wale ambao wameweka wanja kwa macho?
Kwa ufupi umekataa.
Na ukisoma Yeremia 4:30, hiyo ni ngumu. Mimi nimekuja kunyosha kanisa la Mungu ili watu wakombolewe na waingie ufalme wa mbinguni. Na Yesu hatafungua branchi mahala popote. Yesu atateua wale ambao Mungu amempa, nao watapokea majina ya mbinguni.
Na je, askofu akitoa nywele mnaweza fanya kanisa na yeye?
Yesu ni upendo. Yesu ni upendo. Huwezi.
Anapenda kila mtu.
Haki,
Yeah.
maana hii mambo yote imeandikwa katika kitabu cha sheria. Sasa mara nyingi ninapohubiri haya mahubiri, watu wanasema ya kwamba huyu anasoma Biblia ambayo si ya kawaida.
Haya.
Lakini hata ningependa dada Grace siku moja anitembelee huku Tongaren, tukae tuongee
Naam.
Pale nitakutembelea.
na kazi ya Mungu iende mbele.
Haya, Yesu, tukimalizia kabisa, watu wanataka kujua hivi sadaka yako kwa Jumapili moja ni shilingi ngapi unayokusanya?
Sadaka siku moja wakati nimetembea hapa na TCIO siku ya Jumamosi iliyopita, na wale wakubwa kutoka Bungoma walitaka kuja kuchunguza, wakapata ukweli wa mambo.
Naam.
Nilikuwa nimeambia county commander ya kwamba ni shilingi 500, ikienda sana ni 700, lakini Jumamosi ilipofika tukakuja nao, walikuwa na gari wakaingia hapa na mimi wakaingia kwa kanisa.
Naam.
Ilikuwa ni siku ya Sabato pia, jinsi ilivyoandikwa katika amri 10, keep the Sabbath holy, na wakahesabu pia sadaka ikakuwa 250, shilingi 250 na nyanya 6 na vitunguu 4.
Naam. Naam. Ikawa shilingi ngapi? Ikawa shilingi ngapi askofu? Wakapata 250. Haya.
Na nikawaambia mlikuwa mnafikiria mimi niko na mali. Mimi sina mali, mali yangu ni nywele na ndefu.
Mwisho kabisa Yesu, maswali ni mengi.
Amina.
Umesajili kanisa lako kati ya yale 1500 ya Bungoma?
Huenda nitakupa kitabu cha Wagalatia 1:10.
Kabla kunipa kitabu Yesu, muda umekatika kabisa. Mwelekezi anasema uniambie tu umesajili ndio au la.
Kazi ni yake Baba Mungu.
Ehe. Kwa hivyo hujasajili bado.
Maana nimepeana kile kitabu na hiyo yote tulikuwa tumeongea na wakubwa tumemaliza.
Naam. Haya. Jameni, shukran sana Yesu kwa kuungana nasi jameni kutoka Bungoma. Sekunde 10 kumalizia Bikazo.
Unajua Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, na akafika mahali akasikia njaa.
Naam. Ehe.
Akitaka kutunda matunda, mti haukuwa na matunda.
Naam.
Akaushika akaulaani.
Aha.
Siku ya pili aliporudi, Petero akakimbia akasema, Yesu, ule mti ulioulaani jana umenyauka.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Yesu akawageukia akawaambia, muogopeni Mungu. Na mimi namwambia yule ni babake nani, maanake ukisema ni Yesu unanitatiza.
Mhm. Naam.
Amuogope Mungu.
Asante sana. Sekunde 10 bwana wangu tukimaliza profesa.
Asante. Yangu kwa kifupi ni hivi.
Mm.
Huyu mtu anajiita Yesu aipe kipaumbele afya yake ya kiakili na maisha yake.
Mhm. Mm. Aha. Naam.
Kitu ya kwanza aende awache maneno ya yeye ni Yesu, ajikubali yeye ni mtu, aende kwa dini na ndio akuwe mtu kama watu wa kawaida.
Mm. Shukran sana askofu, tukimalizia.
Yangu ya mwisho ni kusema katika kitabu cha Marko 16 na mstari wa 15 unasema tuenende duniani kote tukahubiri.
Mhm. Mhm.
Na hivyo ningependa kusema unapoona mlipuko wa madhehebu mengi sana sana sana, ni watu wameitwa wakahubiri, kwa sababu mtu mmoja hawezi kumaliza dunia yote.
Naam, naam.
Yeah.
Shukran sana. Huyo ni Askofu Grace Dalizu wa kanisa la Jesus Lives Ministry Kitengela. Tumekuwa na Yesu wa Tongaren kutoka Isinya kunradhi, wa New Jerusalem Church kule Bungoma Tongaren, na Geoffrey Wangu ambaye ni profesa wa saikolojia katika chuo kikuu cha Nairobi, pamoja na Bikazo mshauri wetu wa ndoa. Jamani, nasema asanteni sana kwa kutazama Gumzo la Sato. Naomba kuwageni, lakini nataka kutoa shukrani za dhati jamani kwa watayarishi wetu wote wakiongozwa na Jackson Ndirangu, lakini kubwa zaidi ni binti Emi Letea. Binti Emi Letea amekuwa ni ambaye anapitia mafunzo hapa katika kituo chetu cha NTV kwa muda, na amekuwa mstari wa mbele. Ukiona vitu vinakwenda sawa, picha zinapigwa, video zinapigwa, maji twanywa, chai twanywa, kila kitu amekuwa akifanya vizuri sana. Emi, twakupigia saluti kwa kazi nzuri ndani ya Gumzo la Sato. Jamani, kwaherini, Mungu awabariki. Tukutane saa 1 kwenye taarifa za NTV Wikendi. Endelea kutazama.